Ikishirikiana na Brand Think Tanzania Limited inawakaribisha wanahabari na wapenzi wote wa ngumi kutoka ulimwenguni kote mnaoangalia Watanzania kwa diaspora, lakini hata wapenzi wa ngumi wa ndani ya nchi kwenye press conference yetu. Amoma Promotions Boxing na Boxing Academy inajivunia kuwatangazia event kubwa ambayo inakuja ambayo itaitwa The Night of the Title Defense, yaani usiku wa utetezi wa mkanda. Usiku wa utetezi wa mkanda ni usiku wa kusisimua wa ngumi ambao utatokea au utafanyika tarehe 16 kwenye ukumbi wa Warehouse Masaki. Kwa hiyo Amoma Promotions ikishirikiana na Brand Think Tanzania Limited inakuletea pambano la ngumi tarehe 16 Novemba katika ukumbi wa Warehouse Masaki. Na kuanzia pambano la ufunguzi kwenye undercard hadi pambano kuu au main event, huu ni usiku ambao unatarajiwa kuwa msisimko mkubwa ambao naamini kila shabiki wa ngumi ndani na nje ya Tanzania hapaswi kukosa. Mapinduzi ya boxing kama mnavyojua yanaendelea, na hii ni event nyingine ambayo inakuja kuweka historia kwenye boxing ya Bongo. Na main event ya siku hiyo, mkanda mnaoona huu hapa mbele wa WBO Africa Middleweight Championship Belt huu hapa, ambao unashikwa na Tanzania number one boxer Hassan Mwakinyo, mnayemuona kulia kwangu, mnamfahamu mambo yake, boxer mahiri. Atauweka mkanda huu kwenye kuchezewa au kudefend, na atacheza na boxer ambaye tutapewa na WBO, wanaita mandatory. Kwa hiyo sasa hivi WBO kuna maboksa kadhaa ambao tunategemea ndani ya mwisho wa leo au kesho tutapata hilo jina mandatory ambayo WBO imechagua kuweza kucheza na Bwana Mwakinyo siku ya Novemba 16. Lakini pia siku hiyo kutakuwa na mechi zingine. Kuna mechi kati ya Bwana Tony Rashid ambaye yuko kushoto kwa kocha Amoma hapa, na pia atacheza na Steven Bagwasi wa Botswana.
Asalamu alaykum jamani.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Amoma, natokea katika kampuni ya Amoma Boxing Promotion. Lakini pia tukiwa sambamba kabisa na wadhamini wetu kama mlivyowasikia, wamejitambulisha wenyewe na wameongea mengi kama mlivyoyasikia. Lakini pia tupo na bondia namba 1 Tanzania na East Africa kwa ujumla, lakini pia naweza nikasema na Afrika nzima kwa uzito wa middleweight kama mlivyoona katika kategori yake na title ambayo anaimiliki. Amoma Promotion inawaletea pambano hili Novemba 16 katika ukumbi wa Masaki Warehouse. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, hakuna kilichoharibika, maandalizi ni mazuri na kila jambo limepangwa, limepangika. Ninachowaasa au kuwaomba nyinyi wadau, tupelekeni hizi taarifa sehemu sahihi na mkaziandike sahihi kama tunavyowaambia, zisigeuke, zifike kama zinavyotakiwa zifike, ili mradi tu Watanzania wajue nini kinaenda kufanyika siku ya tarehe 16 na nini tunachokitaka kifanyike. Lakini pia niwaambie tu kwamba tutakuwa tuna bauti 8 tu ambazo zitaanza mapema na tutajitahidi ziishe mapema, ili kwa sababu tunafanya mkanda mkubwa sana duniani pia kwa ujumla. Kwa hiyo hatutaki kidogo tukafanya fight zikawa nyingi hadi tukawachosha watu wetu waangaliaji au wafuatiliaji. Kwa hiyo tutaanza mapema, tutamaliza mapema. Main fight itakuwa kati ya Hassan Mwakinyo Junior na tutamtaja opponent soon siku zinavyokwenda, tutawaletea mtamfahamu. Lakini pia kutakuwa kuna fight nyingine kali ya kimataifa itakuwa ya bondia Tony Rashidi kama mnavyomjua naye kazi yake, atacheza na Botswana anaitwa Steven Gwabasi. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika, kila kitu kiko sawa. Kama promotion tumejipanga, tumeshaandaa kila kitu kiko sawa, tuko tayari kabisa kuwaletea pambano hili, na pia Mungu akijalia kheri, kila kitu tutakitangaza suni ndani ya siku mbili tatu zinazokuja, na mpinzani wa Hassan Mwakinyo mtamjua. Hatuna maneno mengi, tunawakaribisha sana siku ya tarehe 16. Njooni mje kuona mapinduzi ya ngumi yalipo, na mtakuja kuona ngumi ziko wapi, kwa sababu katika ulimwengu wa ngumi hasa East Africa hapa Tanzania, tukizungumza tukiwataja mabondia wakali na wanaofanya maajabu ulingoni, nadhani mnawajua ma knockout, wanaojua kuzitengeneza knockout, wanaojua kuwaseti watu knockout, mnawajua. Tusiongee sana kwa sababu kazi ya Mwakinyo mmeiona mara nyingi, kazi ya Tony Rashidi mmeiona mara nyingi. Sisi hatutaki kuongea sana, mtaziona kazi kwenye ulingo na nini kimebadilika.
Asanteni.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari za sasa hivi. Kwa majina naitwa Tony Rashidi Badwell AK47, nafikiri wengi wenu mnanifahamu. Napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa chance ambayo nimeipata sasa hivi, na nachotaka tu kuambia kana kwamba ni nini ambacho nitaenda kukionyesha. Ni nimejipanga vizuri na washabiki wangu walikuwa wanategemea sana Tony Rashid atafanya nini. Nafikiri mchezo wa mwisho waliuona kana kwamba Tony Rashid alifanya nini, na walikuwa wanategemea Tony Rashid atakuja na KO. Lakini sasa nataka niwaambie tu na niwaahidi mashabiki zangu kana kwamba yule kwa sababu alikuwa ni Mtanzania mwenzangu, kwa hiyo sikutaka kumaliza kwa KO. Ila safari hii naenda kucheza mechi ya kimataifa. Kwa hiyo mechi ya kimataifa nitakuwa sina msamaha na mpinzani wangu. Kwa hiyo nachotaka tu kuahidi mashabiki zangu ni knockout kama walivyokuwa wamemzoea Tony Rashid, na safari hii Tony Rashid anakuja na magari mapya, na ni vingi ambavyo tayari nimeshajifunza, ni vingi ambavyo ninavyo, kwa ni kwenda tu kuonyesha mashabiki zangu. Hivyo sina maneno mengi, na nachotaka tu kuwaambia mashabiki zangu wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 16 waone tunafanya nini na tumewaandalia kipi.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, na furaha kubwa sana ya uwepo wetu leo hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa. Nashukuru uongozi wangu na wanahabari wote ambao kwa namna kubwa mumeweza kulibeba jambo langu kwa nguvu kabisa na hisia, na tumekutana hapa kutokana na heshima ambayo mnanipa. Asanteni sana. Nashukuru sana media partner wetu Zamaradi TV, na mshukuru sana kakaangu Kijo kwa kuja kushiriki nasi hapa pamoja na uongozi mzima wa Pulse. Kabla ya kufika mbali sana, nitoe pongezi zangu na shukrani zangu za dhati kabisa kwa our main sponsor ambao ni Camel Oil, tuko nao hapa. Ndio wazazi wa hii event kwa namna kubwa, kwa hivyo lazima tuwape maua yao. Lakini pia tuwashukuru Zamaradi TV kwa kuwa ndo watu ambao tuko nao katika hii event, na tuwashukuru Pulse Gym, Amvatoni, Brand Think, Og Pro Company, Hasa Logistic na Amoma Boxing Academy and Boxing Promotion. Nao furaha sana ya siku ya leo kuwepo hapa na kusema nanyi. Ilikuwa ni hamu yangu kubwa kwa kipindi kirefu sana kupata nafasi tena ya kuionyesha Tanzania mimi ni nani katika sura ya boxing. Nafahamu kurudi kwangu ni habari njema kwa watu fulani, lakini pia ni habari mbaya kwa watu fulani. Ni habari njema kwa sababu watu walikuwa na hamu ya kuona lini nitapigana tena, lakini ni habari mbaya ni kwamba kwa sababu kuna watu walikuwa hawataki kuniona nikipigana tena. Sasa nawaambia pole, kwa sababu hizi ndio akili za majinias. Ukipigana na vita na watu wa Mogadishu, matokeo yanabadilika pale ambapo hautarajii. Kwa hivyo nitapigana tarehe 16 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nitamlaza mtoto wa mtu vizuri tu, kwa sababu naamini timu yangu, naamini uwezo wangu, naamini makocha ambao niko nao na vision zao, na kila ambacho kinawezwa na watu wengine sisi pia tunakiweza. Kwa hivyo hiyo inanipa imani kubwa ya kuona tutafanya kitu kikubwa siku hiyo. Kwa hivyo tunaomba Watanzania, washabiki wawekeze nguvu zao katika siku hiyo ya tarehe 16 na hamu ya kuionyesha hii Tanzania kwamba Hassan Mwakinyo ndio moyo wa boxing wa Tanzania. Nikishafika mahali nikisema nimetundika gloves itakuwa biashara imeisha, lakini kwa sasa niko hai na uwezo wa kujipambania, na pamoja na nguvu ya watu niliokuwa nao bado naweza kuendelea kufanya makubwa. Kuna mtu mmoja alisema kulingana na changamoto zinazoendelea sasa boxing ya Tanzania itakuwa imekufa. Nikamwambia haiwezi kufa kwa sababu tupo wenye boxing na tupo na watu ambao wanaipenda boxing, ambayo kwa namna moja au nyingine, mfano wa Camel Oil, waweza kuwapigia hodi na wakakupokea kulingana na heshima kubwa ambayo unayo katika jamii na sura ya nchi yako. Kwa hivyo siku nitakayokata tamaa ya kushindwa kuvipigania vita vyangu ni siku ambayo Sharifu Muhammad Hashim atasema bwana, msiba wa Mwakinyo utapelekwa Mnyanjani, ndio itakuwa mwisho wa kuonekana katika karia yangu au sura ya boxing. Kwa hivyo asanteni sana na nawashukuru sana wadhamini wetu, nashukuru sana kwa ujio wenu na furaha sana ya kwamba hichi nilichokisema leo mtakifikisha kwenye jamii kama kilivyo, katika lengo la kuisupport nchi yetu, kulinda amani, lakini pia kusupport jitihada za serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asante.
Safi.
Mimi kama professional boxing na naamini kitu ambacho ukiwezi manake sio chako. Huwezi kuwa uko darasa la 7 alafu katika maswali ya mtihani ukaletwa mtihani wa form 6. Hakuna mwalimu mwenye roho mbaya kiasi hicho, si ndio? Kwa hivyo mimi naamini boxer ulingoni anakuwa ni orthodox au southpaw. Anaweza kuwa anatumia akili kwenye kupigana au anaminyana, vitu vyote ambavyo nimeshafanya mazoezi na nina utayari navyo. Kwa hiyo sioni kutokujua unapigana na nani ni kigezo cha kufanya utoe sababu kwa watu kwamba wasielewe umefanya nini. Hiyo kwangu haina nafasi. Madhali ninayepigana naye ni binadamu, ameumbwa na Mungu na hana mabawa, ana miguu, tutapigana na nitampiga.
Kile kilichotokea kwa
Siku gani Yanga ilifunga Simba alafu Simba akawa anamfurahia Yanga? Kwa nini mnaniuliza maswali ambayo majibu yake mnao? Nikiongelea chochote kitamaanisha kwa hajapigwa? Wasiwasi wangu tu ni kwamba Morogoro alikuwa anapanda milima gani, kwa sababu mimi ninavyojua boxer yoyote anayepanda mazoezi, anayefanya mazoezi ya kupanda mlima anakuwa strong. Sasa sijui alikuwa anapanda milima ya sabuni inateleza au vipi, lakini kilichotokea ndo kile mlichokiona. Swali jingine?
Haya.
Kama Mtanzania haijakuuma kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukitizama alikuwa anapigana na mpinzani wa nje na pia anapigania title.
Haijaniuma, haijaniuma.
Haya.
Juzi tumeona knockout ya mama, na mama alitoa fedha pale milioni 4, na wengine walipata 300.
Hiyo ndo unaniambia wewe, mimi sijui.
Sawa, kulikuwa na knockout ya mama ambayo ilichezwa pale.
Sasa utakuwa unanilazimisha nijibu kitu ambacho nakisikia kutoka kwako. Kwa hiyo huenda ikawa majibu yakawa mazuri au mabaya kwa sababu sielewi unachokisema. Swali jingine?
Unazungumziaje mama kuingia kwenye boxing kwa sababu ya kutoa fedha kama ambavyo anatoa kwenye goli kwenye mpira wa miguu?
Okay, hiyo sawa.
Ukisema mama inaleta tafsiri tofauti, wengine wanaweza kadhani unamzungumzia mama yako mzazi, lakini ukisema rais inaleta sura kamili ya nchi. Kuwepo kwa kiongozi kama Rais Samia na kuwekeza chachu ya ushindi katika mapambano yetu inaleta chachu ya kufanya maboksa wafanye vizuri zaidi, na ni kitu kikubwa. Sio lazima kiwe kimepita kwangu, lakini kikipita kwa watu wengine na ni mabingwa wanaokuja, nafikiri inatosha na ina maana zaidi. Katanga kaenda kushinda nje, mimi sijui.
Hapana, wameshinda hapa hapa Dar es Salaam, lakini wamerudisha shukrani
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi Mogadishu, yani nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Napenda kila mtu apate, napenda kila mtu ashibe, lakini sio kila lazima chakula kiwe kinapita kwenye meza yangu. Swali jingine?
Sijui kama unaelewa philosophy anayosema champion hapo. Sio lazima kila kitu kipite mikono yake, lakini anapenda kila mtu ale.
Champion.
Lakini yeye amezungumza ni moyo wa boxing.
Ndio nasemaje? Hii si ni meza ina chakula, kuna meza nyingine ina chakula. Kwa hiyo nataka kila mtu ashibe kwa sababu hichi ni chakula, ni riziki ya Mungu, lakini sio kila anayeshiba lazima chakula kitoke kwenye meza yangu au nihusike na maandalizi yake. Upeo wa kila mtu kufikiri kwa namna yake. Mimi naamini riziki ya Mungu ni pana sana, na sisi tumeanza maisha tumeikuta boxing ikiwa kwenye platform. Kwa hivyo haiwezi kupotea kwenye platform. Tukitoka sisi watakuja watu wengine na itaendelea hivyo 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 hivyo. Sawa. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto zinakabili watu fulani kwa namna fulani na zimeathiri kiasi fulani, lakini sio mwisho wa boxing.
Na kati ya watu ambao wanatajwa ni mfano ambao wanaweza kupigania haki zao kwenye boxing, anatajwa Hassan Mwakinyo. Tumeona mazingira yaliyotokea hapo katikati ni bondia kama wewe kudai namna ambavyo anataka haki yake. Unawatumia ujumbe gani mabondia masinia na wale vijana wakati wakipigania uhalali wao kwenye mchezo wa boxing Tanzania?
Kwenye hilo no comment, lakini mimi naweza kuwa sijasoma, sina elimu na vitu vingi, lakini sio kushindwa kupigania haki zangu panaponibidi kupigana. Kwa hiyo sisemi hiyo iwe sawa kwa watu wote, kwa sababu kila mtu na vision yake.
Chapezi, pambano lako la Zanzibar ulimaliza kwa TKO ya saba, raundi ya saba.
La Masaki ulimaliza raundi ya tatu. Watanzania wengi sasa hivi wakiona bondia wao Tanzania anacheza na bondia kutoka nje, huwa wanasimama na kitu kimoja kwamba Tanzania ashinde, lakini ushindi unakuwa unawanyima furaha kutokana na unakuwa na nafasi ya kumaliza fight mapema sana, watu hawaenjoy. Pengine kuelekea kwenye hii fight tutegemee kupata burudani ya raundi nyingi ama ndio desturi yako ilivyo?
Brother, boxing ni mchezo mgumu sana, na ugumu wa boxing maandalizi yake yanaumiza zaidi kuliko pambano, kwa sababu wewe unaweza kuwa unaumia miezi 6 mfululizo, lakini ukampiga mtu nusu saa tu mechi ikawa imemalizika. Kwa hivyo atakapokuja yule bondia siku hiyo, ningependa waandishi wote muwe airport, mumpokee, alafu mumsomee dua, mumuase akaze, kwa sababu hata na mimi sitaki waache, lakini wanashindwa kuvumilia kulingana na wanavyovipitia wakati na nimekasirika, umeelewa? Kwa hiyo sitegemei mtu aache, lakini maumivu wanayopitia ndo wanafanya wasiendelee kwa wastamilivu. Kwa hiyo na mimi natamani pia kama waandishi mwekeze nguvu kubwa, mumuase bwana kaza at least round ya 10, kwa sababu na yeye kaja anatafuta maisha, sifikiri kama amekuja ili awe daraja mimi nifike mahali. Mtu anapooa, anapokabidhiwa mke kwa sisi Waislamu na shekhe, anaambiwa kuna kuoana, kuna kukaa kwa heri, na kama ikitokea mtaachana, manake sio kitu kinachoombwa wakati wa. Kwa hiyo swali lako linaelezea jambo ambalo hakuna mtu anayetamani litokee. Kwa hiyo unanipa utayari juu ya kitu ambacho kama ikitokea niwe nimejiandaa vipi katika sura ambayo sitamani kitokee. Unaelewa? Kwa hiyo sitamani kwamba nimeingia kwenye ndoa nakabidhiwa mke alafu nifikirie nikimwacha nimwache katika staili gani. Mambo yanapoharibika watu hawategemei, yanatokea tu, ni mipango ya Mungu na watu wanajifunza kulingana na makosa. Kwa hiyo sifikiri kama inaweza kutokea tena kwa sababu hiyo sio reputation yangu.